Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Kwa pamoja tutafakari neno la Mungu ambalo leo Mama Kanisa amependa tulitafakari. Ni kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 41 hadi aya ya 51. Wayahudi walimnung'unikia Yesu kwa sababu alisema, "Mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni." Wakasema, "Huyu siye Yesu mwana wa Yosefu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni?" Basi Yesu akajibu akawaambia, "Msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyu ndiye aliyemwona Baba. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hichi ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hilo ni neno la Bwana. Katika siku ya leo tunaendelea kusikiliza neno ambalo tumeanza kulisikiliza katika Jumapili tatu mfululizo, tangu pale ambapo kwanza Yesu alifanya muujiza wa kuwalisha watu ambao kwa kweli aliwaonea huruma kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaamua kuwafundisha na wakaonesha ukarimu wao kwa kumsikiliza. Lakini pia aliona hitaji lao la kibinadamu kwamba wana njaa. Na hapo ndipo alipotufundisha kwamba kumbe mwanadamu ni mwili na roho, lazima viende pamoja. Walikuja wakapata chakula cha roho kwa kumsikiliza Yesu, na tena waliacha shughuli zao wakamfuata. Lakini Yesu akatambua kwamba wanahitaji kulisha mwili wao, na ndio maana akawaambia wanafunzi walisheni chakula. Na walipotambua kwamba hawana uwezo, akafanya muujiza. Lakini bado muujiza ule ulitegemea sio tu hali yao ya kumsikiliza Yesu, kumpa muda, lakini pia kumpa Yesu kile kidogo alichonacho. Samaki wawili na mikate mitano, kitu gani mbele ya watu wale wengi? Lakini hicho hicho Yesu alikifanya kikatosha kwa wote, wakala wakashiba. Na ndio Yesu akatambua bado kasoro ya kibinadamu kwamba hawa wanataka wamfanye kuwa mfalme kwa sababu wamekula chakula, pengine wamesahau kile alichowafundisha. Ndio maana akaanza sasa mafundisho ya imani. Kwa kweli hapa Yesu alianza kuwafundisha undani wa imani kwa sababu ya kishawishi kikubwa alichokuwa nacho wao, lakini pia kishawishi kikubwa alichokuwa nacho Yesu. Watu wale walikuwa na kishawishi cha kumbinafsisha Yesu, kumfanya awe wao peke yao, wamfanye awe mfalme kusudi aendelee kuwapa mikate na samaki, wasifanye kazi tena. Ni kishawishi kikubwa cha mwanadamu kutaka kuacha utume aliopewa na Mungu aliyesema, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia na kuitiisha. Kuitiisha dunia manake mkafanye mazingira katika ulimwengu ili muweze kujipatia mahitaji yenu. Sasa wanataka Yesu awapatie mahitaji yao, mkate na samaki. Yesu anaona kishawishi hicho, ameamua kuwafundisha undani wa mafundisho yake, undani wa imani. Lakini pia kishawishi kikubwa kwake yeye mwenyewe Yesu, kwa sababu alitaka kumfanya kuwa mfalme. Tungesoma muktadha wake tungeona kwamba Yesu alitaka kumfanya kuwa mfalme, ndio maana akaenda sehemu nyingine na wakamfuata, akawaambia nyinyi hamnifuati kwa sababu ya lile neno, bali kwa sababu ya mikate mliyokula. Si kwamba Yesu hapati kishawishi. Nani asiyependa kufanywa kuwa mfalme, kuwa mtawala? Kilikuwa ni kishawishi kwa Yesu. Kumbuka Yesu alijua kwamba lazima apitie mateso makali kuukomboa ulimwengu. Sasa kama kuna watu wanataka kumfanya mfalme, angependa, lakini akakumbuka hakuja kwa ajili hiyo duniani. Kwa hiyo alishawishika, lakini akakishinda kishawishi. Ndio maana akatumia fursa hiyo kuwapa mafundisho ya imani yenye undani wa imani yenyewe, kwamba yeye Yesu Ni zaidi ya samaki waliokula, ni zaidi ya mkate. Maanake Yesu ni zaidi ya kututimizia mahitaji yetu ya kimwili, bali pia ya kiroho. Kiroho maanake mara nyingi sana tunasahau roho zetu. Tunatumia muda mwingi sana kushughulikia juu ya miili yetu na tunasahau roho. Mwanadamu ni mwili na roho, na Yesu hapa anaonyesha wazi. Na hawa Wayahudi walikwazika, na kwa kweli walitenda dhambi kubwa. Tukumbuke dhambi yao ilikuwa kunung'unika. Walimnung'unikia Yesu kwa sababu alisema yeye ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Katika vitabu vinavyoonyesha kuanzia kitabu cha Kutoka mpaka Kumbukumbu la Torati, Hesabu, Mambo ya Walawi, tunaona jinsi ambavyo dhambi kubwa ya miaka 40 ya Wayahudi wakiwa jangwani ilikuwa ni manung'uniko. Walimnung'unikia Mungu. Na Wayahudi hao sasa wananung'unika mbele ya Yesu hapa. Ni dhambi ile ile ya kumnung'unikia Mungu. Kunung'unika maana yake nini? Kunung'unika maana yake kuona kwamba umekosea kumfuata Mungu. Wayahudi waliona wamekosea kumsikiliza Musa, wakanung'unika jangwani. Hawa pia wanaona kwamba sisi tuliacha shughuli zetu tunamsikiliza Yesu, anatupa mafundisho ambayo hatuyataki sisi. Kwa hivyo wananung'unika, wanaona kama wamepoteza muda. Na Yesu anawaambia, chakula ninachowapa mimi mtaishi milele, kuonyesha kwamba mafundisho yake ndani yake ndiyo yanayotuongoza hata katika kupata mahitaji yetu ya mwili. Hatuwezi kufurahia ulimwengu huu bila Yesu, bila Mungu. Kwa hivyo sisi mara nyingi tunamnung'unikia Mungu. Wapo Wakristo wangapi hawaoni tena kwamba wao ni Wakristo? Ni kama vile wanajuta kwa nini walikuwa Wakristo. Hawaendi tena kwenye jumuiya, wanaona kwamba kwenye jumuiya wanapoteza muda. Hawataki tena kulitegemeza kanisa, wanaona kwamba kanisa linadai michango. Hawataki tena kwenda kanisani, wanaona kwamba kanisani wanapoteza muda, wanakaa muda mrefu. Na hasa siku hizi za corona ndio kabisa watu tunachukua tahadhari zaidi kuliko kumuomba Mungu. Ni kama vile tunanung'unika juu ya imani yetu, na hiyo ni dhambi kubwa. Tunatakiwa katika matatizo, katika kutafuta mahitaji yetu, katika kutafuta riziki zetu, tumpe Mungu nafasi kubwa zaidi. Hapo tutabarikiwa. Na ndio maana Yesu anasema mimi ni chakula kiletacho uzima wa milele, chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Maana yake neno lake ni zaidi ya mkate, ni zaidi ya samaki. Ndio maana alisema mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo tumtegemee Mungu wetu katika hali zote, ili tuweze kufurahia ulimwengu mzuri na uliokamilika alioumba kwa ajili yetu. Tumsifu Yesu Kristo.